Serikali ya Israeli ya Bwana Benjamin Netanyahu inazidi kuendeleza mapigano huko katika ukanda wa Gaza. Na sasa kile ilichokitaka kwamba iendelee kutoa ukanda wa Gaza ndicho kinachoendelea. Katika kile kinachoonekana kama ukurasa mpya wa vita vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza, serikali ya Israel imeidhinisha mpango wa kijeshi wa kutoa mji mzima wa Gaza, jiji kubwa lenye historia, watu na maisha ya kawaida kabla ya mzozo huu kuchukua mkondo wa sasa. Kwa mamilioni ya Wapalestina, Gaza City si tu jiji bali ni nyumbani. Ndiyo maana mpango huu mpya umeibua maswali mengi na kupingwa si tu kutoka katika jumuiya za kimataifa bali hata ndani ya Israel kutokana na familia za mateka walioko mikononi mwa Hamas, wanajeshi wastaafu hadi wananchi wa kawaida. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kuwa lengo lake ni kuhakikisha usalama wa Israel kwa muda mrefu kwa kuliondoa kundi la Hamas, kulikomboa jiji hilo kutoka mikononi mwa wapiganaji na kuliweka chini ya usimamizi wa kile alichokiita mataifa ya Kiarabu. Hata hivyo, yaliyomo katika mpango huo bado haijajulikana, lakini hiki ndicho tunachokijua kufikia sasa kuhusu mpango huu. Je, mpango huu wa kanuni za kukomesha vita ni upi? Mpango huu umepewa jina la kanuni tano za kukomesha vita, ukielezea malengo makubwa matano. Kwanza, kulivunja kabisa kundi la Hamas na kuondoa silaha zote nzito. Pili, kuwarejesha mateka wote, iwe wako hai au wamepoteza maisha. Tatu, kuweka Gaza kuwa sehemu huru isiyokuwa na silaha nzito. Lakini nne, kudhibiti usalama wa eneo hilo kwa usimamizi wa jeshi la Israel. Na tano ni kuunda serikali mbadala ya kiraia isiyohusiana na Hamas wala mamlaka ya Palestina. Hata hivyo, linaibua sintofahamu ni hili la jeshi la Israel kutangaza kuwa linajiandaa kudhibiti mji wa Gaza huku likipeleka misaada ya kibinadamu kwa wakazi wa nje ya maeneo ya vita. Bado haijabainika ikiwa inamaanisha msaada mpya, kama msaada huu utatolewa na wakazi wa Gaza na wakfu wa kibinadamu wa Gaza unaungwa mkono na Israel pamoja na Marekani au utaratibu mwingine. Kwa nini jiji la Gaza pekee linadhibitiwa na Israel? Japo Netanyahu awali alisema Israel inalenga kuteka ukanda wote wa Gaza, mpango huu mpya unaelekeza nguvu kwenye Gaza City, jiji lililokuwa na wakazi zaidi ya milioni 1 kabla ya vita. Israel imetangaza kuwa sasa inadhibiti asilimia 75 ya Gaza, huku Umoja wa Mataifa ukikadiria kuwa asilimia 86 ya eneo la Gaza imo chini ya amri ya jeshi au maeneo ya mapigano. Jiji hilo limezingirwa na ardhi ambayo awali ilikuwa chini ya udhibiti wa Israel. Mpango huo unalenga vikosi vya Israel kudhibiti mji huo mkubwa zaidi katika eneo hilo kwa mara ya kwanza wakati wa mzozo huo. Kwa mujibu wa shirika la habari la BBC linasema kwamba huenda kutwaa jiji hili ni hatua ya kwanza kuelekea kulidhibiti eneo lote la Gaza. Wengine wanasema Israel inafanya hivi kama njia ya kuishinikiza Hamas ikubali masharti kwenye mazungumzo yaliyokwama. Katika mahojiano na shirika la habari la Fox News, Netanyahu alisema kuwa Israel haitaki kuidhibiti Gaza, lakini inakusudia kuikabidhi kwa majeshi ya nchi za Kiarabu. Tunataka kuwa na sehemu ya usalama, hatutaki kuendesha Gaza, aliambia chombo hicho cha habari. Mpango huo haujafafanuliwa kwa muda rasmi utakaoanza, lakini vyombo vya habari vya Israel vinaeleza kuwa jeshi lao halitaingia jiji la Gaza na kuwa wakazi watahamishwa kabla ya wao kuingia. Mpango wao sasa ni kuzungumza na nchi ya Sudan Kusini ili kuwapatia hifadhi wakazi wa ukanda wa Gaza ambao watakuwa tayari kuondoka katika eneo hilo. Hata hivyo, haijabainika wazi mpango huu mbadala ni upi au ni nani aliopendekeza. Vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kuwa pamoja na pendekezo dogo zaidi lililotolewa na mkuu wa majeshi, kulingana na BBC, Netanyahu anazungumza kwa makusudi kuhusu majeshi ya Kiarabu anayoyarejelea ni yapi, kama alivyofanya siku za nyuma kuhusu mipango yake huko Gaza. Huenda anawazungumzia wa Jordan na wa Misri ambao wamesema wako tayari kushirikiana na Israel, lakini wameweka wazi kuwa hawataingia Gaza mara tu Israel itakapoikalia kwa mabavu. Hakuna maelezo zaidi ambayo yameshirikiwa kuhusu ratiba ya jinsi gani Gaza itakavyotawaliwa baada ya mji huo kutekwa, na Hamas bado haijajibu mpango huo. Familia za mateka wana hofu kubwa wakihisi kuwa mpango huu mpya unahatarisha maisha ya wapendwa wao, na vile vile viongozi wa kimataifa pia wamemkosoa Netanyahu kuhusu mpango wake mpya. Ndani ya Israel, baadhi ya maafisa wa kijeshi wanatilia shaka mafanikio ya mpango huu, wakisema Hamas tayari imedhoofishwa vya kutosha na kwamba kuendelea na mashambulizi ni kuongeza maumivu kwa raia wasiokuwa na hatia.
Dunia, viongozi kadhaa wameonyesha wasiwasi mkubwa. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema hatua hiyo haitaleta suluhu bali itaongeza umwagaji damu. Waziri wa mambo ya nje wa Australia Penny Wong ameonya kuwa kuteka mji wa Gaza kutazidisha janga la kibinadamu. Mustafa Barghouti, mkuu wa mpango wa kitaifa wa Palestina, ameelezea uamuzi wa Israel wa kupanua operesheni za kijeshi huko Gaza kuwa ni uhalifu wa wazi wa kivita. Hata hivyo, Uturuki kadhalika nayo imeeleza namna ambavyo inaumizwa na jinsi inavyotaka Israel kuteka mji wa Gaza, ikisema kwamba kuondoa kwa nguvu wa Palestina kutoka katika ardhi yao, huku waziri wa mambo ya nje wa Finland Elina Valtonen akieleza matumaini ya kusitishwa kwa mapigano mara moja huko Gaza na kuachiliwa mara moja kwa mateka wa Israel. Kadhalika, Umoja wa Mataifa kupitia kamishna wa haki za binadamu Volker Turk ametaka vita vikomeshwe mara moja, akisema kuendelea kwa mapigano kutazidisha mateso, mauaji na uharibifu usiokuwa na maana. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News.